Issa Jumanne Mtemvu wakishirikiana na viongozi wengine wakiwemo waheshimiwa madiwani kama alivyo Mheshimiwa Diwani Malata na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kazi kubwa wanayofanya viongozi hawa ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Fedha zinakuja za miradi, na wajibu tulio nao sisi kwa kweli ni kuja kukagua miradi ya maendeleo. Nimeanza ziara ya kuzunguka kata zote 14 kwa lengo la kujiridhisha na mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kuangalia fedha zinazoletwa na serikali zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa. Hilo ndo jambo la kwanza. Mbili, kuwaangalia viongozi wenzetu walioko chini wote kwa ujumla wanatimiza wajibu wao wa kuwahudumia Watanzania. Lakini tatu ni kuwasikiliza wananchi, shida mlizo nazo, maoni mlionayo, ili kwa pamoja tutatue changamoto mlizo nazo. Sasa kabla ya kuwasikilizeni, mimi niwaombe mridhie kunisikiliza kwenye eneo hili. Ninawaomba jambo la kwanza, tumuombee sana rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumuombee afya njema kwa kazi kubwa na njema anayoendelea kuifanya katika taifa letu la Tanzania. Sote tunafahamu Mheshimiwa Rais amelichukua taifa hili ikiwa kwa mara ya kwanza nchi inampoteza rais akiwa madarakani. Lakini mwanamama huyu hodari, shupavu na mahiri akaishika nchi hii ya Tanzania, na ndani ya miaka miwili ameyafanya mambo mengi makubwa, yapo ya kitaifa na yapo ya kiwilaya. Nitawapeni ya kitaifa mawili na ya kiwilaya nitajaribu kugusagusa kidogo, alafu niendelee. Jambo kubwa la kwanza la kitaifa ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya ni kuileta Tanzania pamoja. Akaja na dhana na nadharia ya R4, lakini msingi mkuu ukiwa ni maridhiano. Akatusisitiza Watanzania tunapaswa kuishi tukiwa wamoja. CCM tukae meza moja, Chadema wakae meza moja, CUF wakae meza moja, ACT Wazalendo wakae meza moja. Lengo tuimbe Mama Tanzania, tuzungumze shida za Tanzania na tuone namna ambavyo serikali inasukuma agenda za maendeleo bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Hii ni kazi kubwa aliyoifanya rais wetu mpendwa, na kwa kweli kutokea hapa Mbezi tumpe maua yake kwa kumpigia makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa kuileta Tanzania pamoja. Lakini jambo la pili ni uhuru, kuimarisha demokrasia katika taifa letu. Na hapa nitakuwa na neno kidogo. Mheshimiwa Rais ndani ya miaka miwili, daktari huyu wa siasa za Tanzania akaamua kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa, watu waende waseme, wazungumze agenda za kitaifa. Kwenye mikutano watu waseme kuhusiana na maji, waseme kuhusiana na barabara, waseme kuhusiana na maendeleo ya wananchi, ili serikali isikie mawazo mbadala ya vyama vya siasa, na hatimaye chama kinachoongoza nchi ambacho ni Chama cha Mapinduzi kisikilize vyama mbadala wamesema nini na ilani imesema nini na mipango ya serikali ni ipi. Ndugu zangu, yako mambo tunapaswa kushirikiana kuyarekebisha katika wilaya yetu ya Ubungo na hasa kwenye kipande hiki. Mambo yenyewe ni ya ulinzi na usalama. Ulinzi na usalama utakapokuwa umepotea kwenye maeneo yetu, shughuli za maendeleo hazitofanyika. Tunao wajibu wa kulinda amani, na ndio maana mmemsikia hapa mwakilishi wa kamati ya usalama OCD akizungumza kuhusiana na umuhimu wa ulinzi shirikishi. Lakini mimi nataka niongeze mambo mawili kwenye eneo hilo. Tusaidiane kutokomeza matumizi ya madawa ya kulevya kwenye maeneo yetu haya ya Mbezi. Pale mnapoona viko vijiwe vinatumika kuuza bange, baadhi ya vijana wamejikita huko kwenye bange, na mbaya zaidi wakivuta bange sasa mambo ndio yanakwenda yanaharibika zaidi. Tupeni taarifa, tudhibiti mianya hii. Lakini la pili kwenye eneo la ulinzi na usalama ni mmomonyoko wa maadili kwenye kipande chetu hiki. Nadhani wana Mbezi nikisema mmomonyoko wa maadili mmenielewa, si ndio?
Mnadhani nataka kuzungumzia nini hapo? Hiyo hiyo ambayo mmeisema, biashara inayovunja utu na ustaarabu wa Mtanzania, biashara ya madada poa inayoendelea kwenye kipande hiki cha Mbezi. Jambo hili linafedhehesha. Hivi karibuni tulikuwa tunajifunza, tukabaini baadhi ya watu wakitumia hata vyombo vya usafiri, madaladala, kufanya biashara ya madanguro. Kuna eneo almaarufu Lubumbashi, sasa limekuwa ni eneo ambalo linasababisha mmomonyoko wa maadili kwenye kipande hiki. Naomba nitumie nafasi hii kuwaambieni tunakwenda kufanya operation kubwa sana ya kudhibiti matukio haya ya mmomonyoko wa maadili. Nendeni mkawaambie wahusika waache mara moja tabia hii. Na hawa mnawafahamu, wamepanga na mmewapangisha kwenye majumba yenu, na ninawaona wapangishaji mpo hapa. Tukiendelea na hali hii, tunakiharibu kizazi kijacho cha Tanzania. Lazima tusimame imara, tudhibiti tabia hii. Sasa wale ambao tutawakamata kwa kweli tutachukua hatua kali sana. Na mtu ambaye umeamua kuigeuza nyumba yako kuwa danguro, baada ya mkutano huu acha mara moja, acha. Na wale wote ambao wanafanya biashara hii, kama changamoto ni shughuli ya kufanya, na wakaribisha ofisi ya mkuu wa wilaya, niwakutanishe na mama maendeleo ya jamii, tuwaeleze namna bora ya kupata mikopo isiyokuwa na riba, mjishughulishe na shughuli za kiuchumi nyingine. Kazi yetu sisi sio kukemea tu, ni pamoja na kuonyesha njia. Tunayo njia ya kuwezesha watu kiuchumi. Wilaya yetu ya Ubungo tunajua ziko changamoto nyingi sana, lakini changamoto kubwa ambazo zimekuwa zikitusumbua muda mrefu, changamoto ya maji imekuwa ni shida kubwa, changamoto ya barabara na changamoto ya urasimishaji, baadhi ya makampuni yalipopita huko na kurasimisha ardhi. Hizi zimekuwa ni changamoto kubwa. Serikali imeendelea kufanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye maeneo hayo. Iko miradi mikubwa ya maji ambayo imefanyika kwenye wilaya yetu: ujenzi wa tanki la Mshikamano, ujenzi wa tanki la Tegeta A. Lengo ni kuangalia namna gani maji yatapatikana. Lakini leo mimi na wenzangu pia tumekwenda kujiongeza kukagua mradi kule Makabe. Nitumie nafasi hii kutoa masikitiko yangu madogo kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwaambie watumishi wa umma wenzangu ambao mmepewa jukumu la kuhakikisha maji yanapatikana kwa wananchi, mradi wa Makabe umenikwaza, mradi wa Makabe umenichefua, mradi wa Makabe kwa kweli umenipa hasira nyingi. Mradi ule ni wa mwaka 2018, mwaka 2019, 2020, 2021. Mkandarasi mwingine akapewa kazi ya mradi huu. Mkataba wa miezi 6, miezi 6 imeisha. Tumeingia 2023, leo ni mwezi wa 7, mradi haujaisha, Makabe wanapata shida ya maji. Watumishi wa namna hii, mimi niwaambie, msipobadilika nitamkwatua mmoja baada ya mwingine. Lazima tubadilike sote kwa pamoja. Wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan hawataki maneno mengi, wanachotaka ni nini? Maji kwenye maeneo yao, na maji hayana mbadala wake. Sasa wananchi, leo nimekuja na wataalamu hapa wa serikali ili tuangalie, pamoja na jitihada za serikali, miradi mikubwa imefanyika, maji kweli yanapatikana. Kama kuna changamoto mniambie, ili wataalamu wasimame watueleze hapa shida ni nini na tunakwenda kufanya nini kwa niaba ya serikali.